Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Afya imetoa mwongozo ambao unaitwa Travel Advisory number 7 ya Mei 4 mwaka 2021. Na hii inahusiana na mikakati ambayo imewekwa katika kukabiliana na virusi vya corona, janga la COVID-19. Sasa kuna mambo ambayo sasa hivi yametangazwa ambayo yanahusiana na wasafiri kutoka nje ya nchi. Haitakuwa kama zamani ambapo wasafiri watakuwa wanaingia Tanzania kawaida. Na kwa kuanza kabisa, serikali imepiga marufuku safari zote za India kutoka Tanzania kwenda India na kutoka India kurudi Tanzania. Wamesema kwamba hii ni kutokana na hali ilivyo kule India, ambapo kama unafuatilia vyombo vya habari ni kwamba India inakabiliana na wimbi ama wave ambalo ni kubwa zaidi kuwahi kutokea. Vifo vinatokea kwa kasi sana na maambukizi ni makubwa sana nchini India. Serikali ya Tanzania vile vile imetangaza kupiga marufuku safari zote za India kwenda na kurudi. Kuna mambo mengi sana ambayo yameandikwa katika hii travel advisory ambayo imeandikwa Kiingereza, kwa hiyo wengi hawafahamu kile ambacho serikali imetangaza. So nitajitahidi kukuelewesha kile ambacho kimeandikwa katika hii mwongozo wa safari mpya kutoka hapa Tanzania. Wameanza kwanza na kuhusiana na ndege za India. Kwanza ndio hivyo, hazitaruhusiwa safari za India. Na hii ni kutoa tu ndege ambazo zitakuwa na mizigo, ambapo wataruhusiwa tu ile crew, lakini vile vile ndege ambazo zinakwenda kwa ajili ya shughuli maalumu na zenyewe zinatakiwa ziwe zimepewa ruhusa na mamlaka husika, na zenyewe zinahusiana na masuala ya kibinadamu, kidiplomasia pamoja na masuala ya matibabu. Kwa Watanzania ambao wanarejea nchini kutoka India, wameelekeza hivi: wao wanachotakiwa wakifika Tanzania, kwanza watafanyiwa check up kama kawaida, lakini vile vile watatakiwa kujitenga nyumbani kwao wao wenyewe, na hii itakuwa ni katika uangalizi mkali, strict surveillance system. Kwa raia ambao si wa Tanzania wanaotoka India, wakifika airport, wanapotua hapa Tanzania, watatakiwa kwenda katika sehemu za karantini ambazo zimetengwa na serikali, ambapo huko watakaa siku 14. Unaona, hii ni mandatory quarantine at their own cost, kwa gharama yao wenyewe. Sasa hii ni kwa wale ambao wanatoka India. Na wakifika pale, wasafiri wote watakaofika pale airport, cha kwanza wanatakiwa kuonesha, wanasema ni a negative COVID-19 test certificate upon arrival, kuonesha cheti cha kwamba umepima COVID-19 na unaonekana kwamba hauna virusi hivyo. Na wanasema kwamba the test should be based on real-time reverse transportation polymerase chain reaction. Nadhani ni kipimo hichi kinaitwa RT-PCR ambacho kinatakiwa kipimwe ndani ya masaa 72 kabla ya kutua hapa Tanzania. Na vile vile wasafiri wote, iwe hii sasa sio India tu, sasa hii ni kote, kutoka katika nchi mbalimbali au vile vile wanaorejea, Watanzania wanaorejea wanapotua Tanzania watatakiwa kuhakikisha kwamba wanapima COVID-19, na hii gharama yake itakuwa ni dola 25, ambapo itakuwa ni kipimo ambacho ni cha haraka, rapid test. Alafu wanasema travelers on transit in other countries more than 72 hours will be required to be retested by rapid test upon arrival in Tanzania. Kwa wale wasafiri ambao wanapita Tanzania wakiunganisha kwenda nchi zingine, nao vile vile watapimwa kwa hicho kipimo cha haraka. Namba 10 wanasema crew members shall be required to present a valid negative COVID-19 test certificate as a condition of entry or departure. Wale ambao wana crew members kwa maana ya rubani na vile vile wahudumu wa ndege, nao vile vile wanatakiwa waoneshe cheti cha kwamba wamepima COVID-19 na kinachoonyesha kwamba hawajaambukizwa, yani negative. Lakini vile vile watapimwa kuonekana kama wana dalili zozote za ugonjwa huu kutokana na protocol za nchi yetu Tanzania. 11 wanasema while in the country all international travelers should be adhere to infection prevention and control measures such as Hand hygiene, mask wearing and physical distancing as deemed appropriate. Wakiwa hapa Tanzania, kuna njia ambazo wizara imetangaza ambapo ni kawaida kwamba kujikinga na gonjwa hili, kuosha mikono, kutumia barakoa na vile vile kukaa mbali mbali. Unaona kama ambavyo tunashauriwa katika kuepukana na corona. Well, vingine ni sio vya lazima kuvisema hapa, lakini mwishoni sasa wameelezea kuhusiana na asema additional measures relating to trucks and vehicles carrying goods and services, yale maroli yanayokuja nchini yakiwa yamebeba mizigo. Wanasema hiki wanachotakiwa kufanya ni kwamba lori moja linatakiwa liwe na crew, watu ambao dereva pamoja na matingo wanatakiwa wawe wawili mpaka watatu, na hii ni kwa ajili ya kurahisisha kuvuka mipaka. Pili, wanasema crew members have to declare their final destination at the points of entry and during their journey are allowed to only stop at locations designated by the government. Kwamba wale wanaohusika na hiyo gari, waendesha dereva pamoja na msaidizi wake ama wasaidizi, wanatakiwa kueleza wapi wanaishia katika safari yao, na vile vile wanatakiwa kusimama katika sehemu au katika vituo ambavyo vimeruhusiwa na serikali. Truck will be decontaminated before it is allowed to continue to its final destination if driver or crew members are suspected to have COVID-19 or tested COVID-19 positive. Kwamba pale ambapo katika hivyo vituo vya ukaguzi ikibainika kwamba dereva ama msaidizi wake ana dalili za kuwa na COVID-19 ama amepimwa na kuonekana na virusi hivyo, basi ile gari itapigwa madawa fulani kwa ajili ya ku decontaminate, kama kupulizia dawa ambazo zinasaidia kuondoa virusi hivyo ambavyo, well, ni masuala ya kitaalamu hayo. Na wanasema driver or crew members will be subjected to enhanced screening at points of entry and may be quarantined or isolated at designated facilities at their own cost in case they are suspected of COVID-19 infection. Kwamba ikitokea kwamba dereva na msaidizi wake au na wasaidizi wake wana virusi hivi ama wameambukizwa, basi watawekwa katika sehemu maalumu ambazo ni quarantine, na hii ni katika gharama zao wao wenyewe. Na anaongeza hapa katika tano, in case crews are quarantined ama isolated while on transit, truck owners or operators must make necessary arrangements to back up their crew to ensure that goods are delivered to the intended destination. Ikitokea kwamba dereva na wasaidizi wake wamewekwa katika karantini wakati wanasafiri, basi wamiliki wa haya magari sasa ama ya mizigo wanatakiwa kutengeneza utaratibu wa kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna crew ya ziada ambayo itasaidia huu mzigo unafika katika mwisho ulionuiwa. Or drivers or crew members with negative COVID-19 may randomly be selected for retesting upon arrival for quality assurance. Kwa maana ya kwamba madereva na wasaidizi wao ambao watachukuliwa pasipo utaratibu maalum kwa ajili ya kupimwa kuhakikisha kwamba kuna usalama. In case of any medical emergency while in the United Republic of Tanzania, please call toll free health emergency number, kwamba kama kutakuwa na dharura basi kuna namba zimewekwa hapa ambazo ni za bure ambazo ni 199 kupiga na kuelekezwa vizuri. Hii imetolewa jana tarehe 4 mwezi wa 5. Ifuatilie, iko katika page ya Instagram ya Wizara ya Afya, na hili ni tamko kabisa kutoka serikalini. Lakini ndio hivyo imeandikwa Kiingereza, na hizi ni jitihada tu za kuhakikisha kwamba tunajilinda vile vile na maambukizi mapya ya virusi vya corona, kwa sababu dunia inavyokwenda, kama ukifuatilia habari, kuna vile wanavyoviita variants, ni virusi vya corona ambavyo vinabadilika badilika, vinafanya mutation, kwa maana kwamba vinakuwa na hatari zaidi, labda vinaambukiza haraka zaidi, ama madhara yake yanakuwa makubwa kuliko ile vile virusi vilivyoanza mwanzoni kabisa janga hili lilipoanza. Sasa hivi virusi katika baadhi ya nchi vipo ambavyo ni vikali zaidi, kama India wana variant yao wenyewe, na hii inaonekana iko strong, na ndio maana nchi mbalimbali sasa hivi zimepiga marufuku wasafiri kutoka India ama safari zote kutoka India kwa sababu ya kujikinga na hii variant. Kwa mfano Australia, wao wameweka hatua kali zaidi ambayo mpaka imelalamikiwa na watetezi wa haki za binadamu. Wao walichokifanya ni kwamba katika hizi siku 14, kama wewe ulikuwa India ndani ya siku 14 zilizopita tangu tangazo lilitolewe, ni kwamba ukienda Australia, hata kama ni raia, na wamesema kabisa raia wa Australia ambao wako India wakienda Australia ni illegal, ni kosa la jinai, na kosa lake linaweza ikafanya ufungwe miaka 5 ama kulipa faini ya shilingi milioni 119. Sasa unaona jinsi ambavyo nchi zilivyo strict. Kwa hiyo sasa hivi mwingiliano huu utakuwa wa hatari sana, na sijui tunakoelekea, pengine tutarejea tena katika kusafiri kusiwe na urahisi zaidi. Kwa hiyo kama wewe ni mtu wa kusafiri, nadhani huu sio muda mzuri sana wa kufanya hivyo, kwa sababu nasi vile vile katika kujikinga na hizi variant tunaanza kuweka hizi hatua ambazo mwanzoni hazikuwepo. Kwa hiyo kama unataka kujua zaidi kuhusiana na hii travel advisory, nenda katika page ya Instagram ya Wizara ya Afya ambayo iko verified ili uweze kuelewa vizuri zaidi, na inaanza kuanzia jana katika utekelezaji wake. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.